Umoja wa makondakta na wasaidizi wake mkoa wa Mwanza wameamua kufanya usafi na kutoa msaada kwa wagonjwa katika hospitali ya Butimba wilaya ya Nyamagana, ikiwa ni desturi yao kila mwisho wa mwezi. Mlimi Juma Msabadu ni mwenyekiti wa umoja wa makondakta na wasaidizi wake, amesema nia ya kufanya usafi katika hospitali hiyo ni kutokana na hali ya hewa ya masika ambapo kuna uchafu mwingi, hivyo kukaa na uongozi na kuchagua hospitali hiyo ikiwa ni kuunga mkono kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ya kufanya usafi kila mwisho wa mwezi na kushauri wenzake wa taasisi zingine ikiwemo viongozi wake kuwa katika sehemu ya usafi, kwani bado kuna hospitali ya mkoa na rufaa ikiwa umoja ni nguvu, na kumalizia kutoa pongezi kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza na viongozi wake wote.
Hamasisha wenzangu na viongozi wenzangu wa taasisi zingine kuwa katika sehemu hizi zilizokuwepo hizi ni sehemu ambazo wanakuja ni dada zetu, mama zetu, ndugu zetu wanaletwa katika wodi hizi. Nilikuwa nawahamasisha na kuwaomba wengine wote na viongozi wengine wote wa taasisi zingine na wao wawe katika moja katika sehemu ya usafi. Na pana kama na wao wangekuwepo katika usafi huu tungekuwa wengi hapa, pangependeza. Kwa sababu kuna hospitali ya wilaya, kuna hospitali ya mkoa na Bugando. Kwa hiyo tulikuwa tunahamasisha wenzangu na wengine waendelee kuwepo na moyo huo na waendelee kufanya kitendo hichi. Sisi taasisi ya Umoja wa Makondakta wa Daladala na wasaidizi wake sio wale wa zamani tu kuwepo. Tumeamua kubadilika na kuamua kufanya vitu ambavyo vinaweza kuwepo na kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais, kuunga mkono mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya sehemu zote, viongozi wote wa mkoa wetu.
Mohamed Ahmed ambaye ni katibu wa umoja wa makondakta na wasaidizi wake amesema usafi huo wanafanya kila mara katika sehemu mbalimbali na wameamua kufanya usafi katika hospitali ya Butimba kwani ni hospitali inayotoa huduma kwa wananchi na wao ni wananchi wa hiyo huduma. Hivyo ni vyema kuweka maboresho sababu usafi ni afya na mwananchi kuwa bora hana budi kuwa msafi.
Huwa tunafanya usafi kila mara na kila wakati katika sehemu mbalimbali, ila leo tumekuja kufanya usafi kutokana na hospitali yetu ilivyo, mazingira ya hapa, sababu hospitali ya wilaya Nyamagana inatoa huduma kwa wananchi. Sisi wenyewe ni wananchi wa huduma hii. Tumekuja kufanya usafi na wenzangu hapa kuweka maboresho ya hospitali yetu, kwa sababu usafi ndio afya. Maana usipokuwa msafi au usipofanya usafi, basi afya hakuna. Kwa hiyo tumeamua kufanya hili kwa sababu ya nia na dhati, kwa sababu tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa sababu mwananchi awe bora lazima awe msafi na kazi itaenda kwa usafi.
Bwana Hassan Amin akiwa mwanachama wa makondakta mkoa wa Mwanza amesema usafi ni jambo ambalo lipo katika maisha ya mwanadamu. Hivyo viongozi wakuu wa nchi waliona umuhimu wa usafi na kuanzisha suala la usafi kwa pamoja na ushirikiano ili nchi nzima wafanye usafi katika maeneo wanayoishi, huku akitaja changamoto ya vifaa vya usafi havitoshelezi, kwani wanafanya usafi katika hali ngumu, hali inayowalazimu kuzolea mikono.
Changamoto tulionayo ni vitu vya kufanyia usafi. Nafikiri ndugu waandishi leo mmeona tumefanya usafi, lakini katika hali hii ambayo ni ngumu. Bado tunahitajiwa tupate vitu mbalimbali yakiwepo makoleo, vishikio, mikono yetu, vijana wetu hapa naamua kufanya usafi bila kuwa na vitu vyoende vya kuwakinga katika mambo ya usafi. Kwa hiyo tunaitarajia tupate changamoto hivi makoleo na vile vile matoroli ambayo ya kuzolea vitu vile vya uchafu. Kwa hiyo tunahitaji hizi changamoto bado tunazo, na tunaomba mtu yoyote atusaidie, kiongozi yoyote anayetuona katika vyombo hivi vya habari, kama kuna uwezekano basi umoja wetu sisi tuna ofisi zetu za mkoa, anaweza akaja pale tukashirikiana. Sio kwamba vitendea vya usafi hatuna, tunavyo, lakini havijitoshelezi. Havijitoshelezi kufuatana na matoroli ya kuzolea uchafu, na ndio maana unaona saa nyingine tunaamua kutumia mikono yetu tunazolea haya masuala haya ya usafi. Hili swala ni zoezi tunalifanya kila mwezi, kila mwezi watu wanajifanya, tunaenda tunafagia masokoni, wapi watu tunafanya.
Kwa upande mwingine, chama cha makondakta mkoani Mwanza wameishukuru serikali ya awamu ya tano kwani hospitali hiyo ilikuwa na changamoto nyingi, lakini sasa imeboreshwa.
Hospitali hii ilikuwa na changamoto nyingi, lakini kwa Mheshimiwa Rais kwa juhudi yake na uongozi wake na kamati yake nzima, kwa kweli hospitali hii sasa hivi kidogo imeonesha uwezo. Sasa sio kidogo, hospitali hii kwa kweli imeonesha uwezo, ina kila kitu, na sasa hivi tumeamua kufanya usafi na baadhi ya mambo mengine tunatarajia kuyafanya.
Neema Fabian, Barmedastv.